Toka nimeingia katika hii biashara ya network marketing, kuna vitu ambavyo kwanza mimi nilikuwa muoga sana wa kufanya biashara. Hata wakati Coach Mbaraka ananielekeza biashara hii, nilikuwa naona mbona kama mimi ni muoga wa kuanza, lakini niliamua kuanza kwa sababu nimepata mtu amenishika mkono nikaanza. Lakini nilianza mwaka jana, hii ni 2026. Ndoto yangu naona ni mtu mkubwa, kuja kuwa mtu mkubwa kutokana na hii biashara. Kuna shughuli nyingine nafanya, lakini hata sasa nataka nisafiri kesho asubuhi kuelekea kwenye kituo kingine. Nitakapofika pale nataka nitumie muda mwingi sana kuifahamu zaidi hii biashara ili ndoto yangu ya kuwa na maisha mazuri, kuwa na nyumba nzuri, lakini pia kuwa na usafiri mzuri. Ndoto yangu. Nilikuwa sijafikiri kuwa na usafiri hivi karibuni, lakini kwa kupitia hii biashara nimeona vile ambavyo inaweza ikanisaidia na nikaifikia ndoto yangu. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema nimejifunza.
Mafanikio yoyote au katika safari ya kwenda kuyafikia yale malengo yako au ndoto zako, kitu cha msingi zaidi ni kuwa na maono. Kwa nini maono? Kwamba siku ya leo mimi nitakueleza vitu vitatu ambavyo mtu anakuwa navyo pale ambapo tayari anakuwa na maono. Kitu cha kwanza, maono yanakupa mwelekeo. Bila maono unakuwa unaishi kwa kubahatisha. Kwa na maana gani? Maono yanakuonyesha unapotokea na unapoenda. Sasa mtu ambaye anakuwa hana maono, ina maana mtu huyu anakuwa anafanya vitu vyake kwa kubahatisha. Kwa mfano,
Afanye wepesi. Mimi kwa uelewa wangu kwenye maono pamoja na ndoto iko mbali sana maneno aliotoa Felix. Maono ni ile hali inahusika sana na kimungu, kwa sababu maono kama mtu unaweza kumwangalia mfano kwa kiongozi hapo, sema kwamba kuna siku sema kwamba Ibrahim Chenza anaweza akakuangalia akajua, yale ni maono, ile ni nguvu ya kimungu ipo ndani. Lakini ndoto ni tuseme ni matarajio yako wewe binadamu kwamba nina ndoto ya kuja kuwa na maisha mazuri, nina ndoto ya kuja kumiliki gari. Hizi ni ndoto. Kwa hiyo ndio tofauti uko hapo. Mimi sina maneno mengi sana, lakini nilikuwa natamani nigusie jambo moja. Jamani, tuna kwenye network marketing na tuna ndoto kubwa sana kufanikiwa sisi pamoja na jamaa zetu, lakini unajua bila kuwa na utaratibu wa kusoma vitabu vya aina mbalimbali. Mimi nimeshika neno kiongozi, neno kuna siku nilisema kwamba ndani ya network marketing unasoma vinavyokuhusu na visivyokuhusu. Unajua kwa haraka haraka mtu anaweza asikuelewe, lakini kadri siku inavyozidi unazidi kupata picha kwamba kumbe ndio maana yani. Lakini hii inatoka kwa sababu unakuwa umeanza utaratibu wa kusoma. Na ndio maana utakuja kuona kwamba kuna muda kiongozi kama anaanza kuona kama tuna nguvu kubwa sana tu, mbona hanielewi? Ni kwa sababu hatuna utaratibu wa kusoma. Yaani sisi wenyewe tunaona kwamba kusoma bado sio sehemu ya hichi tunachokifanya, lakini kumbe hichi tunachokifanya sisi ni kitu ambacho kinahusisha sana masuala ya kusoma wewe mwenyewe binafsi. Na tukiwa na utaratibu wa kusoma vitabu vya aina mbalimbali, tutakuja kuona kwamba hata yule ambaye anatuongoza hatatumia nguvu kubwa kama sasa hivi. Kwa hiyo hii kila mmoja, kwa sababu hii kila mmoja ni kwa faida yake. Kwa hiyo kila mtu jamani, tuwe na utaratibu wa kusoma vitabu vya aina mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi kwenye hichi tunachokifanya. Sababu network marketing mimi kwa nilivyoifuatilia, hakuna kitu kigumu kama hichi. Utafanya vitu vyote, lakini hakuna kitu kigumu kama network marketing, kwa sababu zenyewe unajisimamia mwenyewe, kila kitu unafanya wewe mwenyewe. Sasa huwezi kufanya vitu vyote hivi kama hujasoma vitabu vya aina mbalimbali, hujapata elimu kutoka sehemu mbalimbali.
za watu waliofanikiwa. Huyu kafanikiwa labda kuna masuala ya uhasibu, alifanyaje, huyu kuna masuala, yaani vyote tusome, kwa sababu leo unapata fedha, mtu anafanya mauzo, lakini unakuta kama mwisho mbili tu afanye mauzo labda wiki nzima, lakini hajafanya mauzo siku 3 tu ananoki. Unajiuliza huyu vipi? Kumbe huyu elimu ya utunzaji wa fedha hajaipata, na yeye anategemea kwamba kiongozi ndio aje kumfundisha elimu hiyo. Kumbe ile ni jukumu lake yeye mwenyewe kutafuta elimu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu aliposema tujifunze tusome, hakusema soma elimu fulani, soma elimu zote, ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Elimu zote wewe soma, hakuna ubaguzi kwamba nisome elimu fulani, kwamba jinsi ya kuuza, mpaka elimu ya uhasibu inabidi usome. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kusoma jamani, ili kumpunguzia kiongozi wetu ana mambo mengi ya kufanya. Naye unajua sisi tulivyokuwa tuna ndoto zetu tunataka tuyatimize, naye huenda naye sio huenda ana ndoto nyingi, ana ndoto, ana malengo makubwa kuliko sisi tunavyo ya kwetu. Kwa hiyo tunaikuta kwa tunambana sana. Hichi kitu nimekiona. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kusoma ili sasa sisi tuanze taratibu na sisi kutengeneza kuwa viongozi. Ni yangu ni hayo tu ndugu zangu.
Asante sana Bwana Abdalla kwa kile ambacho umekitoa, na of course ni kitu kikubwa ambacho umekishare, na mimi nitaendelea kutokea hapo sasa. Yes. Leo tunajifunza kuhusiana na Unlock the Power of Vision 2026. Namna ya kufungua uwezo wako, ndoto zako na maono yako mwaka 2026. Ndoto, maono ni vitu vinavyokaa kitanda kimoja, lakini kila kimoja kina dimension yake. Unapoambiwa vision, vision ndani yake ina ndoto, maono ndani yake yana ndoto. Ni mchanganyiko wa vitu viwili, mental plus spiritual. Unaposikia neno vision, maono, jua kabisa ni sehemu inalohusisha jambo la kiroho na nusu inahusisha sehemu ya akili yako. Kwa hiyo it is a matter of your mentality and your spirituality will unlock the power of your vision. Hicho ndo kitakachoweza kuweka nguvu katika namna yako ya kupata yale mambo unayoyataka kama maono kwenye maisha. Nitafungua kwa opening story, na hii inafundishwa na ni story moja inafundishwa na Robert Cialdini, aliandika kitabu kinachoitwa Influence, inaitwa The Power of Persuasion, nguvu ya wewe kuweza kukamilisha mambo yako, the power and the psychology of persuasion, nguvu na saikolojia ya kuweza kukamilisha mambo yako. Akasema hivi, kuna watu fulani ambao walikuwa wanataka kupata mabadiliko, lakini wale watu walikuwa wanaonekana wako busy sana na vitu vingi kuliko kawaida. Moja katika siku wale watu wakafanikiwa kuitwa na mtu ambaye aliwapa majukumu ya kile kitu ambacho walitakiwa kukifanya. Akaongea nao akawaambia hivi, kuna jambo moja tu ambalo wataalamu ninaowapa kazi wanaofanya jambo mnalolifanya ili wapate matokeo wanakuwa nalo, nalo linaitwa commitment. Commitment, kujidhatiti ndani yako, kung'ata meno ukasema mimi commitment, ambacho hicho kitu cha commitment kinatengeneza nguvu ya ndani, inaitwa inner change, nguvu ya ndani ya mabadiliko. Na katika kitu hicho kunakuwa kuna vitu viwili ambavyo wanavyovifanya. Kwanza kabisa wanabadilika kutokana na situation au kutokana na mazingira walionayo, na si kwa sababu ya walichokutana nacho. Nitakupa mfano hapa. Wewe umeweka malengo na umeweka ndoto na umepata maono kwamba unataka umiliki kitu fulani na unapaswa kufanya jambo fulani na unapaswa kuchukua hatua fulani. Pale ambapo utakapokuwa umeyapata hayo maono na ndoto pamoja na njia utakayotumia kuifanya, mabadiliko yako yasiwe kwa sababu tu umeyapata maono kwa wakati huo. Mabadiliko yako yanatakiwa yawe ni mabadiliko yatakayosimikwa katika maisha yako. Kwa mfano, mimi nilivyoweka ndoto zangu, nyumba nayotaka kukaa ya villa vyumba 8, gari ninayotaka kuiendesha Nissan Y62 pamoja na Toyota Land Cruiser ZX 300.
Sehemu ninazotaka kwenda nchi, Maka nikahiji, nataka niende Marekani nikaone sanamu lile, nataka niende Faransa nikaone lile nguzo lililotengenezwa, nataka niende Sydney, nataka niende Australia, sehemu ambazo nitaweza kushika barafu nione. Pale ambapo nilipopata ndoto za kuwa na vitu hivyo, nikapewa maono ya namna ya kufanya nipate vitu hivyo, nikapata na njia ya kufanya. Niliposimika vitu hivyo, nimevisimika na si kwa wakati huo, bali nimevisimika katika umri wangu wa maisha, kwamba mpaka nitatokea nimeondoka, basi hivyo vitu ambavyo umeviona nimeviainisha ndio vitu nitakavyokuwa ninapambana navyo. Utaona nikipambana navyo. Yaani sijabadilika kutengeneza ndoto kwa sababu nimekutana na changamoto fulani, labda ya usafiri, labda nimeendesha pikipiki nikamwagiwa maji barabarani, ndo nikaona hii sasa hapa niwe na gari sasa. Nimeona watu kwenye TV ndo sasa na mimi niende Marekani sasa. Unanielewa sijui? Watu wengi wanakosa commitment. Commitment maana yake unajaribu kujisimika ndani yako na ukajipa mwelekeo ndani yako ili usiwe na vitu vya kukubabaisha kutoka katika gia ya mchezo wako. Sasa commitment ni kitu cha kwanza kinachotengeneza inner power. Lakini lazima ujue sasa namna ya kukubaliana na mabadiliko ambayo umetaka kuyafanya yasiendane na mazingira ulionayo kufanya. Kwa hiyo ndoto nilizoziweka mimi haziendani na mazingira nilionayo, bali zinaendana na vision yangu nilionayo. Na hivyo ndivyo watu wenye mafanikio hufanya. Ukiwa huna hiyo element ya kwanza katika kuwa na compliance of commitment, unajua kinachotokea? Hauna muda sana kutokea kitu cha kukulipa au kikitokea kitu ambacho kitakufanya upate shida kidogo au utapata pesa kidogo, utafikiria cha kufanya kingine kinacholipa unachoona wewe kinalipa, ambacho hakitakupa ile ndoto ulionayo. Umeelewa? Yaani nawaza gari ya milioni 300, gari ya milioni 300, milioni 600, alafu ninataka kwenda kufanya kazi labda ya kuuza juisi ambayo itanipa 300,000 kwa mwezi. Mimi nitanunua gari ya milioni 300 lini sasa? Kwa hiyo ukiwa na compliance katika commitment, maana yake ni kwamba umetengeneza bendera ya kutaka kuenda unapoelekea, na usiwe kwamba umefanya mambo kutokana na mazingira ulionayo, bali umefanya mambo kutokana na maono ulionayo. Na maajabu ni haya, once unapokuwa umejidetermine na unafanya mambo kutokana na maono, sawa, maana yake kinachotokea unajua ni nini? Mwenyezi Mungu anakuletea njia za kufanya vitu hivyo bila wewe kutaka. Hii ni miujiza. Na nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimekiona hicho kitu. Mimi nimeletewa vitu ambavyo vimekuja kunisaidia kukamilisha ndoto yangu ambavyo havikuwepo. Yaani kuna channel imefunguka ambayo sielewi, inabidi niipokee kama ilivyo, kwa sababu naona kabisa kwamba yale malengo niliyokuwa nayo na zile ndoto nilizonazo ndio njia hii nimepewa. Nanipata vizuri hapo? Kwa hiyo kitu cha kwanza hicho. Lakini namba mbili lazima nikwambie second, akasema Robert Cialdini, yule msimuliaji akawaambia wale vijana, kitu cha pili, watu ninaowapa kazi wakamilishe kupata mafanikio kwenye kazi hiyo ninayowapa, wanakuwa na kitu kinachoitwa effect of shift his self image. Wanakuwa na mabadiliko ya kubadilisha muonekano wao. Jamani, self image. Hivi unajua maana ya self image, champion? Unajua maana yake? Hakuna kitu kitakachokupa mafanikio kama your self image. Self image ni sawa sawa na wewe ujitoe, ujiweke kwenye kioo, sawa? Alafu wewe unajiangalia hivi. Alafu vile unajiona wewe unajionaje? Kwa mfano champion ambao tulibahatika kwenda katika jukwaa lile la vijana, uzinduzi wa jukwaa la vijana pale JNICC. Unajionaje kwenye self image ulivyokuwa umetokelezea kwenye kioo na ulivyokuwa umefika kwenye ule ukumbi, ulijionaje? Tumebahatika pale, tumeenda tumepiga picha watu, tumeforce tumepiga picha pale mbele. Kwa sababu self image inakubali. Unajiangalia mwenyewe unaona kweli inakubali. Self image inabeba mambo matatu. Cha kwanza inabeba mindset yako. That is your self image. Ndio maana moja katika kitu ambacho nimeamua kujisimika nacho zaidi ni kitu kinachoitwa mastermind. Unaponiona sasa hivi eneo lolote, ujue kabisa huyo unayekutana naye ni mtu ambaye anaitwa mastermind.
Mastermind ni nani? Mastermind ni mtu yoyote ambaye saikolojia yake ya kufikiria inaendeshwa na kanuni. Hafanyi vitu bila kuwa na kanuni ya anavyovifanya. Lakini kitu cha pili ambacho kipo ndani ya self image is how do you look in and outside in terms of your clothing. Namna gani unaonekana nje na ndani yako katika mazingira ya mtazamo wako wa mavazi. Self image, picha ya kwako. Na jambo la tatu, how do you listen and speak? Jinsi gani unavyosikiliza na jinsi gani unavyoongea. Hiyo inaweza ikakupa wewe nafasi ya kupata mafanikio au usipate. Kwa hiyo jambo la pili ambalo watu wakilitumia wanapata mafanikio katika vision Mungu alizowapa kwa mujibu wa saikolojia ya influence ambayo imeandikwa na Robert Cialdini, huyu mtu anasimulia, anasema ni jambo la watu kukubali kubadilika ndani yao katika mtazamo wanaojiona. Kwa hiyo haya mambo mawili ni mambo ambayo nimetaka nikupe kama opening. Sijaanza kufundisha bado. Nimekupa opening tu ili uweze kujua vision, na mtu anayepokea vision anatakiwa awe na credit zipi ili aweze kuyapata mafanikio. Degree ya kwanza anatakiwa awe na commitment. Degree ya pili anatakiwa awe na shift of self image. Hakikisha mtazamo wako unaojiona unabadilika kwenda mbele. That is the shifting of self image. Tunaingia kwenye topic yetu inayoitwa Unlock the Power of Vision 2026. Kipengele A kinasema the ability to keep pushing. Watu wengi wanaletewa maono na Mwenyezi Mungu, lakini wanakosa uwezo wa kusukuma mambo yaweze kwenda. Unapokuwa una vision, mimi niliingia mazoezini gym nikawa na vision ya kwenda kuwa na mwili ambao nitakuwa nao, nilikuwa nao na picha nilikuwa nazo. Kuna mwamba mmoja anaitwa Lucky Libra, nilikuwa ni mmoja kati ya watu wanaoniinspire kutengeneza mwili kama yeye. Ilikuwa picha yake muda wote nahangaika mpaka na compare ya kwake na ya kwangu, nateseka. Lakini nilipopata hayo maono, nilijiona nikiwa na huo mwili miaka nyuma 12 huko iliyopita. Ila hicho nilichokuwa nimekihitaji kilikuwa kinahitaji niweze kuwa na ability of pushing, uwezo wa kusukuma mambo yaende. Kwa hiyo nilikuwa nina push vyuma gym, nilikuwa naingia mazoezini siku 6 za wiki. Nilikuwa napumzika Jumamosi. Nilikuwa nafanya mazoezi Jumapili. Jumapili tulikuwa tunaingia mazoezi mara mbili. Tulikuwa tunaingia mazoezi saa 8, tunafanya na Noah mpaka saa 12 jioni. Tunakula. Saa mbili mbili na nusu tunaanza tena show, tunapiga mazoezi mpaka saa 6. Jumatatu tunakutana mazoezini saa 12, saa 1 mpaka saa 4 mpaka Ijumaa. Hiyo ndio ilikuwa ratiba yangu kwa sio chini ya miaka 10 nilikuwa nafanya hivyo mazoezi. Ndio maana unaniona commitment nilionayo katika kufanya mazoezi, unaweza kushangaa. Kiongozi anakuja amechoka, amefanya majukumu yake, lakini saa 1:30 ana force anaenda gym. Huyu jamaa inakuwaje? Ni kitu nilichokitengeneza miaka 10 huko nyuma, sikifanyi leo. Sio kitu cha kushtukiza. Umeelewa? Kwa hiyo the ability to push, watu wengi wanakosa hiyo nguvu. Kuna watu ambao mimi waliniinspire kuanza gym, waliacha mwaka wa pili tu. Wengine waliacha miezi 3 tu. Nilijaribu kuchukua marafiki zangu wa karibu. Nilimchukua rafiki yangu mmoja anaitwa Ali, nikamchukua rafiki yangu mmoja anaitwa Ismaili, hata Omari nilishamchukuaga pia, nikamuingiza ingiza kwenye karate, nikawaingiza ingiza kwenye baskeli, kote huko niliwaingiza. Lakini walishindwa. Sio kwa ubaya, walishindwa kwa sababu mimi nimepewa uwezo wa kupush. There is a time, my brother, unanisikiliza, inawezekana wewe ndio ambaye umepewa uwezo wa kupush. Sio kila mtu anaweza akafanya kila kitu unachokifanya wewe, na sio kila mtu Mwenyezi Mungu atampa maono uliokuwa nayo wewe. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawapa vitu, wana capacity ya kupush. Inawezekana hata wewe kuwa kwenye session hii, Mwenyezi Mungu anajaribu kukuonyesha hicho kitu kwamba wewe una capacity ya kumiliki unachokitaka kwenye maisha yako. Wewe una capacity ya kubadilisha maisha ya familia yako. Wewe unayo capacity, unao uwezo. Huwezi kuwa huna uwezo kwa sababu Mungu amekuleta karibu na mtu mwenye uwezo. Kwa nini usiwe na uwezo na wewe? This is the time, the ability to push. Nukta namba 1 inasema stick around long enough. Kuwa ndani ya mfumo kwa muda mrefu, stick around. Ofisi imefunguliwa, session online zinapigwa, mteja anataka kupata kitu, uliza, fuatilia, sumbua, lazimisha, push, push, lazimisha uwepo uonekane.
Sumbua sumbua kidogo. Roman 2, they have tough mental resilience and patience. Mtu mwenye uwezo wa kupush mambo, tunaelewana, kusukuma mambo yaweze kwenda, anakuwa ana uwezo wa kifikra unaoweza kustahimili mambo na ana uvumilivu wa nje yake. Kipengele B, the ability to find solution. Una maono makubwa lakini hauna namna ya kutafuta solution. Kama mmekubali au mnakiona kitu fulani, mnapokuwa karibu na mimi, ni mtu ninayepambana kutafuta solution. Nimekuja kujua hivi karibuni kwamba kumbe ndio maana ndio the power of unlocking the vision. Kumbe ni kuwa na ability to find solution. Nilikuwa sijui. Nimejua leo hii, nilikuwa nasoma niandae topic, ndio naona si kumbe the ability to find solution. Kumbe sio kila mtu ana ability to find solution. Ndio maana watu wengi wana ability ya kufind discrimination au ability ya kufind kelele. Manake sio watu wote wana nafasi au wana uwezo wa kutafuta kutatua matatizo. Wengine wao kazi yao ni kutoa lawama. Kitu akiendi anatafuta lawama, mpe nani? Mimi kitu akiendi najitafuta ndani, nifanye nini? Sinaga sababu ya kulaumu mtu. Kumbe ni ability to find solution ni moja kati ya key element, the power to unlock your vision. Ukiwa huna hiyo shughuli huna. Roman 1 inasema nini katika ability to find solution? Looks always to solve and not to escape. Mtu anayekuwa na ndoto kubwa, vision kubwa, anakuwa ni mtu anayetafuta namna ya kutatua mambo na si kuyakwepa. Unaelewa hapo? Ukipewa kazi, ukipewa jukumu, unatafuta namna ya kufanya, sio kukwepa. Sio kukwepa. Ukikwepa maana yake wewe huna nafasi ya kuishi ndoto unazozitaka. Unaelewa? Kwa hiyo hapo lazima nikwambie ukweli, lakini Roman 2 inasema test 1/3 of the plan first. Watu wenye maono makubwa wanajaribu sehemu ya tatu ya ndoto zao walizonazo. Wewe mfano mwaka huu una nafasi ya kutaka kushika milioni ngapi mpaka mwisho wa mwaka uwe umeisave? Let's say tuseme unataka uwe una milioni pengine 6 ambayo umeitunza, ambayo hiyo haiingiliani na mtu. Sasa ili uweze kuona kama ndoto yako inatokea au haitokei, gawanya sehemu ya tatu ya hiyo milioni 6. Maana yake ni milioni 2. Tengeneza mazingira yoyote ndani ya miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka uwe umekuwa na uwezo wa kutunza milioni 2 ambayo imekaa haina matumizi, imetulia. Alafu ndio tuangalie namna ya kuweza kuitimiza ndoto ya milioni 6 sasa. Hii ni system katika ability to find solution. Siku zote watu wenye mafanikio wana test 1/3 of the plan. Sehemu ya tatu ya plan yako unaitest kwanza. Mimi nataka nitengeneze somewhere pengine milioni 140. Na igawanya sehemu ya tatu ya milioni 140. Nikichukua nusu ni milioni 70, robo milioni 35. Naangalia sehemu ya tatu ya milioni 140, milioni 35. Kwa hiyo na test milioni 35 kwanza. Je, hii inapatikanaje? Nikifanikiwa kuweka mpango kazi wa kuipata 35 million, milioni 140 imekamatika. Umeelewa hapo? Hizi ni siri za mafanikio nakupa. Hizi session ninazoziandaa siziandai tu, naziandaa makusudi na napitia vitu ambavyo vinaweza kutoa data kamili ya kupata kile tunachokihitaji. Ni session ambazo ukiziingia zina uwezo wa ku-empower, kukupa capacity ya kuwa na uwezo wa kufanya mambo, kwa sababu unajua hakuna raha ya kuwa na mtu ambaye anaelekea kwenye mafanikio anakwambia oya tuondoke, mnachangamka wote ta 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 ta. Tofauti na mtu ambaye kashafika kwenye mafanikio anakwambia pita pale, pita pale, pita pale, utajua mwenyewe senyenge utakazokutana nazo. Lakini ukipata kiongozi ambaye ana crawl, anatambaa kutoka chini kwenda juu, huyu kiongozi ni rahisi kukufanya na wewe ufanikiwe, kwa sababu una gain muscles huku mnafanya kwa pamoja. Maana yake unakuwa hauna mentor tu, unakuwa hauna leader, bali unakuwa na coach. Alafu unakuwa na role model, unamuona anavyofanya, unaangalia anavyofanya, na yeye anafanya, na wewe anakufundisha, mnaondoka kwa pamoja kufanikiwa. Roman kipengele C kinasema the ability to see. Hapa ndio pagumu. Na hii ni intuition, uwezo wa kuona mambo. Kitaalamu inaitwa optimism. Optimism ni sawasawa na dereva anapokuwa anaendesha gari au anaendesha baskeli. Baskeli unataka kuiendesha, unaangalia jinsi utakavyoweza kusimama. Pengine kuna sehemu kuna tuta, namna ya kupiga breki zile na namna ya kupunguza mwendo wako. Ile process ya kupiga breki na kupunguza mwendo, alafu ukatulia pale, mtu usimgonge au ukapanda kwenye tuta.
Ile ndio inaitwa optimism, the ability to see, uwezo wa kuona mambo ya nje ndani yako kabla hayajakutokea. Roman 1 inasemaje? Never wait for permission. Mtu mwenye uwezo wa kuona mambo akiwa ana vision hasubiri ruhusa. Never wait for permission. Una testi mambo, usisubiri ruhusa ya mtu. Roman 2, believe in you than anyone else. Mtu mwenye kuona vitu anajiamini ndani yake katika ukubwa zaidi kuliko mtu yeyote anayeweza kumwamini. Kipengele D kinasema the rule of no one cares, sheria ya hakuna mtu anayejali. Roman 1 inasema be the chosen one, kuwa mtu uliyechaguliwa katika hicho kitu. Sawa eh? Na hapa manake nini? If you are doing something you will get something, but if you are not doing something you will get nothing. Kama unafanya kitu utapata kitu, kama haufanyi kitu hautapata kitu. Hiyo ndio sheria ya maono, sheria ya no one cares. Inasema hivyo. Lakini Roman 2 inasema have strong faith you will be tested. Kuwa na imani kubwa my brother, utakuja kujaribiwa na mambo ya Mwenyezi Mungu, utatestiwa. Hakuna mtu mwenye vision kubwa asijaribiwe. Kuna nyakati unapitia za kutokupata sales na kutokupata nini recruiting, watu unaongea nao hawakuelewi nini hivyo, mambo mengi hayo yote ni kwa sababu unajaribiwa. You will be tested for your faith. Mungu atakupima kwa hiyo imani yako ulionayo kuona kweli unastahiki. Haya ni mambo ya msingi ambayo yanasababisha uweze ku unlock the power of your vision, uweze kufungua uwezo, capacity ya maono Mwenyezi Mungu aliyokupa. Mwisho nasema hivi, it is not for everyone but anyone can. Sio kwa kila mtu, lakini mtu yoyote anaweza. Be the one. Wewe kuwa mmojawapo kati ya hao watu ambao wameandikiwa kuyatimiza mafanikio. Leo tumejifunza infinite intelligence of unlocking the power of vision, namna uwezo wa juu wa kufikiria wa kukufanya uweze kuyafungua na kuyapa nguvu maono ulionayo mwaka 2026. Kitumia hizi nukta ambazo tumeziainisha hapa, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakufanya utakuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuyatimiza malengo yako na utaweza kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Ndio maana nakusisitiza sana kwa kipindi hichi cha mwaka huu, futa namba za watu ambao wanaweka status usizotaka kuziona. Futa namba za watu ambao hutaki kuwasiliana nao, wasiokuwa na maono. Punguza sehemu zisizokuwa na maono kwenda. Punguza stori za kipumbavu kupiga na watu wasiokuwa na maono. Huu ni mwaka wa self, ni mwaka wa binafsi binafsi, sio mwaka wa mtu mtu. Unatachi mtu akitachi, pasi haipigwi mpira, mpira hautembei. Usikae na watu ambao hawakuongezei kitu huu mwaka. Huu ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa kupanga ndoto na maono yaweze kutokea katika kufanya mambo yako yaweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana kuwa katika session hii, kwa wewe ambao umeingia live na wewe ambaye utakayekutana nayo hii session katika platform ya YouTube. Kumbuka haya ni mafunzo ambayo tunayaandaa na tunafundishana sisi kama timu Afya Bora Kipato Imara, na lengo letu na ambition yetu tu inasema hivi: tunaimarisha afya zetu na tunajenga vipato vyetu, na hata wewe tutakusaidia pia kufanya kadhia ya namna hiyo. Sauti unayosikia ni ya Mbaraka Mbwambo, wengine wananifahamu kwa jina la Dr. Mbaraka Mbwambo. Na wewe ambaye umeingia katika hii session, mimi nakuweka katika maombi yangu mwaka huu na kuombea mambo makubwa yaweze kutokea kwenye maisha yako, na kuombea kila ambacho kinakutesa sasa hivi ukipatie majibu, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia riziki yako, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kukuongezea nuru ya kufanya vitu vyako, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kukuhifadhi na macho na husuda za watu, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yaweze kuwa rahisi, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanya njia zako ziweze kuwa rahisi, na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanya sauti yako iweze kuwa ni amri katika masikio ya watu wengine na wakusikilize, na kuombea masikio yako yahifadhike, na kuombea aweze kukutunza na shari za Alogeri Devil. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusaidie. Tufungue maiki tuweze kufunga session yetu kwa pamoja.
Yes, mimi ni mshindi. Mimi ninaweza.
Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
Mimi
Mimi ninaweza.
na
sitokata tamaa.
Mimi sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu,
sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu,
nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu,
nakuomba unisaidie.
Nakuomba unisaidie. Amin.
nakuomba unisaidie.
Afya bora, kipato imara, amua, jiamini, anza.
Amua, jiamini, anza.
Wewe ni mshindi.
Wewe ni mshindi.
Ni brighter life and better
Better future.
BF Suma.
Suma.
Yes, tunaingia katika daraja lingine la mafanikio na Mungu akijalia, kesho kama kawaida mimi nitakuwepo ofisini kabla ya saa 2 kwa uwezo wa Mungu. Hakuna cha sikukuu, hakuna cha nini. Tunaendelea na ratiba zetu kama kawaida, tufike katika yale mambo tunayotaka. Kama unahitaji kufanikiwa zaidi, make sure muda wako unaongezeka wa productivity. Kinyume na hapo, sahau kuhusu neno mafanikio na halitaweza kutokea. Siku mwema, Mungu awabariki nyote mliokuwepo.